Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Marioo. Tuko hapa na Juma Lokole, Marioo na Paula. Na Juma Lokole bwana, hapa kuna kijivida ambacho jana tuweza kuwapatia cha Paula akiwa na Marioo. Inasemekana kwamba hapa alikuwa amempokea Paula alipokuwa akitokea Zanzibar. So Marioo akaamua kumpokea Paula na kumpeleka nyumbani. Sasa hivi kama tunavyofahamu kwamba wanaishi wote pamoja na nini, au sio? Na hapa Paula anaonekana ni mtu mwenye furaha sana, ni mwanamke mwenye furaha, mwanamke asiyekuwa na stress ya aina yoyote ile, mwanamke ambaye yuko shwari, yuko poa kabisa. Unaona bwana, yani maisha yako simple, maisha yako classic, maisha yako mwake. Na hapa bwana kuna video hii ambayo imeweza kupostiwa na Juma Lokole pia, nadhani tuiangalie hapo.
Kuna watoto wakali sana huko magetini huko. Acheni bwana, tunacheza umo. Kuna watoto wakali sana huko magetini huko. Acheni bwana, tunacheza umo. Kuna watoto wakali sana huko magetini huko. Acheni bwana, tunacheza umo. Kuna watoto wakali sana huko magetini huko. Acheni bwana, tunacheza umo. Kuna watoto wakali sana huko magetini huko. Acheni bwana, tunacheza umo. Kuna watoto wakali sana huko magetini huko. Acheni bwana, tunacheza umo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole tu akaja akasema kwamba nyie, Marioo anakula pazuri bwana. Huyu akaja akasema kwamba alianza Konde kula pazuri, akaja Vanny Boy akala pazuri, Marioo naye ale pazuri, Subutu anakula makombo ya kaka zake. Akaja akasema kwamba kama mpira kila mchezaji lazima aguse, kwa sababu kwamba umeongea point rafiki yangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anamchuna tu, hata wewe Juma Lokole unajua hilo. Akaja akasema kwamba na yeye anamula. Kwamba Paula anamchuna, Marioo anakula. Kwa sababu kwamba hapo iPhone 14 ikitumika sana kamera inaanza kuwa na ukungu. Kwamba hata okay, anasema kwamba hata iPhone 14 ikitumika sana kamera yake wage inaanza kuwa na ukungu. Yakaja akasema kwamba na mimi je niseme nakula mbinguni au? Yakaja akasema Juma, hizo sio sifa hizo. Hizo ni kashifa kwa mtoto wa mwenzio, ama vile hujazaa mwana wa kike. Yakaja akasema kwamba mabaki ya Rayvanny hayo, kwa sababu kwamba mnaosema makombo hata nyie ni makombo vile vile, hamna umaarufu. Huyu akaja akasema kwamba hata tabasamu zuri, kwamba ana tabasamu zuri mashallah, kwa sababu kwamba hii kapo wala hata inogi kwa kweli. Kwa sababu kwamba good job bidada Juma. Anasema biashara matangazo, naona unakuwa rafiki mwema kwelikweli. Yakaja akasema mimi nashangaa Kajala Masanja anaona sawa huyu Juma anavyopromote mwanae kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini asimwache kama ana nini? Hasa kwamba kama ana date na mtu kimya kimya, anafurahishwa na nini mwanae kuhesabiwa mabwana? Kwanza mi naona Juma Lokole wala hampendi bali anamzihaki tu. So yeah, huyu hapa anasema kwamba Kajala Masanja anafurahishwa na nini? Kuona Juma Lokole anavyompromote mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii na kutangaza mabwana ambao anadate nao. Kwa nini wasifanye hayo mambo kimya kimya? Huyu akaja akasema kwamba hako nako kanatisha. Huyo mwingine pia akaja akasema kazuri, kwa sababu kwamba kiwanja cha mazoezi, kwa sababu kwamba sauti ya Hemedi aka Mwamposa. Huyu akaja akasema kwamba anakula kombo. Huyu akaja akasema kwamba labda ilikuwa kwa Mimi Masi sio huyo. Huyu akaja akasema basi wafunge ndoa. Huyu akaja akasema mjomba mtu ndo maneno gani sasa hayo? Huyu akaja akasema huyu demo mbingu ataisikia tu kwenye redio. Yakaja akasema kwamba ulikuwa unataka umle wewe. Akasema kwamba Juma Lokole unafunga kweli? Yakaja akasema kwamba hana lolote, wa kawaida sana huyo. Kwa sababu kwamba anasema yani yuko kama eti choo cha baa. Anasema kwamba ndo pazuri hapo. No, huyo mwingine pia akaja akasema kwamba domo hilo. Akasema kwamba mbona Lulu na Mangi ni kwamba mbona Lulu na Mangi ni woi, sio maana gani?
Akaja akasema kwamba kwa uzuri upi labda tuwe hatujawahi muona live. Akaja akasema kwamba sasa okay, anasema kwamba kwa uzuri upi labda tuwe hatujawahi kumuona live. Akaja akasema shakuwa wa majaribio huyo, anakubali kupitiwa kila sekta. Mwingine pia akaja akasema kwamba wameshakushauri kwamba wamekushauri kwa dada. Sijui maana gani? Kwa sababu kwamba shida inaga makombo inarudi upya. Yakaja akasema kwamba utawafanya nini sasa Juma Lokole? Kwa sababu kwamba kwani Juma Lokole huoni yanayoendelea kwa Mange Kimambi na Elizabeth Michael, au ndo mengine yatupite usije dharirika. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Hakimi na mke wake. Yakaja akasema siku hizi haendi dukani kuuza nguo huyo. Yakaja akasema kwamba Marioo huna baya, kwa sababu kwamba mtoto badi, kwa sababu kwamba pozi kama Rayvanny, kwa sababu kwamba lakini wampendeza sana, cha msingi wapendane kweli, ndoa huanzia mbali, hivyo si mbaya kama wakielewana vizuri. Naona bwana kwamba maisha ya ndoa siku zote hayaanzagi tu kwa kurupuka, no, yanaanziaga mbali. Kwa sababu kwamba Marioo and Paula hao, kwa sababu kwamba wala mwingine pia akaja akasema mimi nawapenda tu jamani, kwa sababu kwamba kashaguswa na kila msanii haka katoto jamani. Yakaja akasema kwamba hivi niwe mjinga niseme ni fulani na fulani. Mnatuona watoto sana. Anasema kwamba au ujinga gone. Anasema msiwe mnatuletea huku. Anasema kwamba kwani wewe unakuwa huwajui mpaka unatutaka sisi tuwataje? Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba wala vipolo vya hoteli. Yakaja akasema yani huyu mtoto bwana atatumika kwa taifa zima. Do. Yakaja akasema kwamba ashashikwa sana makalio tatizo. Yakaja akasema jamani, kwanza zile posti za Paula kuolewa zilikuwaga ni skendo, leo yupo na Marioo. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba washamba wa mapenzi tu hao. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba toto badi na muuza nyapu. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hapo sasa ni moto. Kwa sababu kwamba mnavyosema Paula utazani nyie, mnavyomsema Paula utazani nyie ni watu watakatifu sana. Mwacheni mtoto wa watu. Mnateseka sana nyie. Mnataka nyie ndo mpendwe, alafu yeye aachwe. Nchi ngumu sana hii jamani. Yeye akaja akasema kwamba yes, hao ni love birds. Anasema kwamba Paula na Marioo. Kwa sababu kwamba Paula na Marioo hao, kwa sababu kwamba Marioo na Paula, anasema kwamba love them sana, wow. Yakaja akasema kwamba Paula na Shemo Marioo. Yakaja akasema watajua wenyewe, kwa sababu kwamba hao ni my favorite people, mbona nisiwajue? Anasema dada Paula na shemu wake Marioo. Anasema nawapenda sana, naipenda mno hii kapo. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi namuona Nyara na Nyalio. Yakaja akasema kwamba naona Pau na Badi, kwa sababu kwamba mtoto Paula na Marioo. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata wiki haijaisha mnashikana shikana makalio, wiki ijayo mchezo maisha. Yakaja akasema Paula na Marioo hao, kwa sababu kwamba kazi unayo usimwangalie babako kama kamwachia mamako buku mbili ya tembele na karoti au mia, umwangalie Paula anavyomkumbatia Marioo kweli. Anasema wacha dawa iwaingie vizuri vizuri. Anasema kwamba tutoe joto la ulimi. Anasema kwamba jukuu la mzee Masanja. Mwingine pia akaja akasema maskini Marioo, kwa sababu kwamba haya ndo madhara ya mtoto kulelewa na mama, kwa sababu kwamba huyu ndo pagu na pwaguzi, kwa sababu kwamba kazi unayo, rudi kwa Rayvanny, maana umepoza sana siku hizi. Hawa ni mashabiki wanaona bwana Paula kapoza sana kwa Marioo, ni bora akarudi kwa Rayvanny. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.